Kwa hiyo maisha endelevu ya dhambi yanakata uhusiano ambao ulikuwepo kati ya mtu na Mungu wake.
Ndio.
Mwisho wa siku ile sauti ya Mungu ambayo ingekupa mwelekeo, sauti ya Mungu ambayo ingekwambia cha kufanya haipo tena. Kwa hiyo utaanza kujiongoza kwa hisia zako, utaanza kwenda kwa mawazo yako, utaanza kwenda na upepo. Unajua kwa nini zoruba huwa sikitokea? Unajua kwa nini mambo mabaya huwa yakitokea? Watu wengi wanakuwa na hofu, watu wengi wanakuwa na mashaka, ni waoga. Mimi nikipandaga hata daladala, mimi dereva hata akimbize mpaka apae, huwezi kunisikia napiga kelele, huwezi kunisikia namwambia dereva utatua. Lakini wasikilize wenye dhambi. Yaani mwenye dhambi yeye anaamini muda wote anaweza kufa. Yaani muda wote yupo ameshikilia roho yake. Yaani muda wote yani yupo yani anaamini kabisa.
Dereva tuna watoto.
We, utasikia dereva dereva dereva. Nini? Dereva anajua kazi yake, acha akimbize. Lakini kwa sababu kajitu akajakaa vizuri na mkana hofu. Kuna watu waliwahi kuambiwa mwisho wa dunia sijui utakuwa mwezi wa ngapi, ile ilikuwa hivi katikati. We!
Walijaa makanisani.
Yaani unashangaa simu, mtumishi, umesikia? Mimi nimesikia na sijali. Kwa nini? Kwa sababu mimi Yesu hata akija sasa hivi na uhakika wa kwenda. Lakini wewe kwa sababu ya maisha yako ya dhambi kuna vihofu hofu vinaingia. Ukisikia ugonjwa fulani